Habari za asubuhi mtazamaji wa Daily News Digital, nikukaribishe sana asubuhi ya Oktoba 27 mwaka 2020. Karibu sana ili tuweze kufanya mapitio ambayo yamejili katika vichwa vya habari magazetini kwa siku ya leo. Mimi naitwa Maria Kalonga, tuwe sote ili kupashana habari magazetini. Habari siku ya leo tuna gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki katika ukurasa wa mbele kabisa unaweza ukajionea hivi, na upande wa burudani na michezo basi linaonekana hivi. Hivyo utakapopita katika meza za magazeti usisite kujipatia nakala yako. Lakini gazeti la Daily News, the National Newspaper, linaonekana hivi katika ukurasa wa mbele, na upande wa burudani na michezo pia linaonekana hivi kwa uzuri na usahihi kabisa. Na moja kwa moja siku ya leo tuanze na gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki. Habari kubwa kabisa iliweza kuamsha gazeti la Habari Leo, tunaambiwa JPM atumia siku 58 kuahidi maajabu zaidi. Ukurasa wa pili utapata habari hiyo. Wakili wa Tanzania amponda wakili wa Lissu, ukurasa wa 7. Lakini Rais Dr. Magufuli agusia uteuzi wa mawaziri wapya, ukurasa wa pili. Viongozi wa dini wahimiza amani, waonya vurugu kesho, ukurasa wa 4. Watazamaji EAC kwenda mikoa 11 Zanzibar, ukurasa wa 3. Gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki. Habari picha tunaweza tukaona hapa Rais John Magufuli akishirikiana kukata utepe na Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir na viongozi wengine wa dini na serikali wakati wa ufunguzi wa msikiti Chamwino mkoani Dodoma siku ya jana. Habari picha kama ambavyo unajionea hapa katika gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki kwa siku ya leo. Tukiingia ndani, habari kubwa ukurasa wa pili, upinzani ulivyojinasibu katika sera, na ukurasa wa 3 tunaambiwa watazamaji wa uchaguzi EAC kwenda mikoa 11, EAC Ufaransa waingia makubaliano nishati pamoja na viwanda. Rwanda Burundi za kutana kufufua uhusiano mzuri, huku wafanyabiashara wa Uganda wamiminika bandari ya Dar. Habari unaipatia ukurasa wa 3 gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki kwa siku ya leo. Upande wa burudani na michezo, habari kubwa, Simba iko gonjwa. Habari unajipatia ukurasa wa nyuma wa gazeti la Habari Leo. Lakini Yanga bado sana, hayo ni maneno ya kazi. Habari pia unajipatia ukurasa wa nyuma. Mastaa Bongo wamuunga mkono Magufuli, huku Rwanda yajiandaa kwa kikapu Afrika, ukurasa wa 23 gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki tunaliacha hivyo, na tusogee katika gazeti la Daily News, the National Newspaper. Habari kubwa, JPM afurahia umoja na mshikamano. Habari unajipatia ukurasa wa 3 gazeti la Daily News. Tunaambiwa mpango wa mradi wa mafuta Tanzania na Uganda wakamilika. Habari unajipatia ukurasa wa 3 pia. JPM ahidi kushughulikia shida ya maji Dodoma. Hii pia unajipatia ukurasa wa 3 gazeti la Daily News, the National Newspaper. Upande wa burudani na michezo kwa siku ya leo, watu mashuhuri kadhaa wamkubali JPM, huku kurasini ya tawazwa wa ubingwa wa NBL 2020 ukurasa wa nyuma, na Simba na Azam wadondosha, ukurasa wa nyuma utaweza kupata habari hii, huku Waziri Junior afurahia kuipa ushindi Yanga. Habari hii pia unajipatia ukurasa wa nyuma wa gazeti la Daily News, the National Newspaper. Mimi naitwa Maria Kalonga, tulikuwa sote tukiangalia yale yaliyojiri magazetini, tukianza na kurasa za mbele, lakini pia tukamalizia na upande wa burudani na michezo kuweza kupashana habari nini hasa kimeweza kujili kwa siku ya leo. Kubwa zaidi ya yote, usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment ili uweze kupata habari nyingi na zenye uhakika zaidi kwa wakati ulio sahihi. Nikutakie asubuhi njema.